Hivi ukiashiria Mungu ni moja, kidole hivi. Sema ashhadu,
Ngoja ngoja. Ndio sauti yake ingie. Eh? Naam.
sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu ilah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul billah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, ndugu yangu, umekuwa Muislamu.
Amina.
Karibu sana katika Uislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Napenda Abdul.
Abdul, Abdul Karim, Abdul Rahman, Abdul Aziz.
Abdul Karim.
Ungependa gani kati ya hizo tatu?
Abdul Karim.
Abdul Karim. Karibu sana Abdul Karim. Usiangalie vitendo vya Waislamu. Waislamu ni wanadamu, wanadamu wanaweza kosea, lakini Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, imenyoka. Dini ya Mwenyezi Mungu haikosei. Sawa ndugu yangu, fata maamrisho iliyo kwa Qur'ani na maamrisho itakuwa kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante.
Sawa ndugu yangu Abdul Karim, karibu sana katika Uislamu.
Amin. Asante.
Sasa wenyeji moja lazima mungeenda na huyu msikitini aone.
Naam, umesema unaitwa? Mimi naitwa Salim. Na wewe?
Naitwa Samuel.
Samueli. Masai ambaye ni Samueli. Na watu wa missionary inaonekana walitembea sana. Samueli, swali gani ilikuwa inakusumbua?
Nilikuwa tu napenda kujua hii jina, hii kitu mnasemaga Islamu, nataka tu nijue imekuwaje kwaje mpaka ikawa Uislamu na inamaanisha nini. Hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza nijue.
Asante, swali yake nzuri sana. Nataka kujua hii Uislamu imeanzaanzaje na Uislamu maanake nini?
Ili anza sasa.
22:78 Qur'an. Nataka umuonyeshe, sababu Masai anajua Kiswahili, usiiweke mbali sana, mkaribishie aone.
Haya. 22:78 Qur'ani inasema
78 Qur'ani, asikie kwanza ilitoka wapi Uislamu, alafu imekuwa kwaje na maana yake nini.
maana yake ni nini? Angalia 22, sorry, nimeenda 73, 23.
Waonyeshe hapo 22:78 Qur'ani.
Nimeenda kwa 23 bana.
Mashallah.
78 inasema hivi: na ipiganini dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Muonyeshe kabisa hapo. Kama asante.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Mwenyezi Mungu ametuchagua tuwe umma ulio bora,
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
wala Mungu hakuweka juu yetu mambo mazito katika dini.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
ni mila ya baba yetu Ibrahimu. So Uislamu imetokana na Nabii Ibrahimu, pia alikuwa ni Muislamu. Malizia.
Yeye Mwenyezi Mungu
Yeye Mungu mwenyewe aliyeumba Masai akaumba kila mtu
alikuiteni Waislamu tangu hata vitabu vya zamani huko.
tangu, unasikia, aliyetuita Waislamu ni Mungu. Umesikia?
Nimesikia.
Mungu ndiye ametuita Waislamu na Mungu ndiye ametupendelea tuwe Waislamu. Qur'ani 5:3. Alafu nikueleze maana ya Uislamu maana yake nini.
5:3 inasema
5:3. Sikia, Mungu ndio ametupendelea tena hata tuwe Waislamu.
5:3 inasema
5:3 Qur'ani. Leo
ndio hii niko naye.
fika katika hizo nyanja.
Angalia hapa. Leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ametukamilishia dini yake,
na kukutimizieni neema yangu,
na tena Mungu ametutimizia neema yake Mungu, na Mungu ametupendelea Uislamu, na Mungu ametupendelea Uislamu uwe ndio dini yetu, na ndio unaona sisi ni Waislamu.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Oh, nimeelewa.
Umeelewa? Sasa nini maana ya Uislamu? Qur'ani 3:64. Sikiza maana ya Uislamu, maana yake nini sasa?
3:64 inasema,
Ukisikia mtu anakuambia mimi Muislamu, anamaanisha nini? Nini maana ya mtu kusema mimi ni Muislamu? Sikiza.
sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno la sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asanti. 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 Naam. Asante. Au Asante.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
Wakikataa, semeni, shuhudieni ya kwamba Sikiza, tunaambiwa tutangaze, tuseme sisi ni Waislamu. Maana ya Uislamu ni nini? Hebu angalia hapa Masai.
Tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Unasikia mtu akisema ni Muislamu, maana yake amenyenyekea amri ya Mungu. So ukisikia mtu ni Muislamu, maana yake anafuata amri za Mungu. Mungu akisema muabudu Mungu, yeye anaabudu. So Uislamu haijatokana na jina ya mtu. Kwa mfano Christianity imetokana na jina ya Christ, so imetokana na jina ya mtu. Hinduism imetokana na jina ya Hindu, ndio ikaitwa Hinduism. Uislamu haijatokana na jina ya mtu. Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu amewapendelea wanadamu wawe Waislamu. Maana yake Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu. Unaona? So wewe sasa Masai ukiwa Muislamu unanyenyekea amri za Mungu aliyekuumba, na ndio tunakuambia ukuwe Muislamu. Kwa sababu sio sisi tunakuambia ukuwe Muislamu peke yetu, Mungu mwenyewe amekuambia uwe Muislamu. Quran 3:102.
3:102 nasema,
Mungu ndio anakuambia ukuwe Muislamu.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu.
Enyi mlioamini, Mungu anasema mumwabudu Mwenyezi Mungu
kama ipasavyo kumcha,
kama ipasavyo kumwabudu Mwenyezi Mungu, wala usikufe isipokuwa
wala msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Unaona, Mungu anasema usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu. Wewe Masai.
Nilikuwa nataka nikuuliza aje?
Uliza.
Tofauti ya dini ya Kiislamu na Kristo ni utofauti ni nini?
Tofauti ya dini ya Uislamu na Ukristo ni kwamba dini ya Uislamu 626 Qur'an.
Angalia 626.
Nitakuja huko. 626 Qur'an. Sikiza kwanza tofauti ya Uislamu na Ukristo.
626 inasema.
Naam.
Angalia hapa. Na hii dini ya Uislamu, ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu Tunaambiwa dini ya Uislamu ndio njia ya Mungu iliyonyooka. So Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Nanipata? So Ukristo ni watu walikaa chini wakaubuni. Walipobuni huo Ukristo, inasema ukiwa Mkristo na ukakufa ukiwa Mkristo, kuna hatari kubwa. Nisomee katika 15 18 wa Korinto wa kwanza.
18.
Nataka umuonyeshe.
Wakorinto ni wa kwanza 15:18 inasema.
18. Uislamu tunaambiwa ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. So wewe ukiwa Muislamu umeshika njia ya ukweli. Hakuna kona kona. Na Ukristo ukishika umepotea, hakuna njia mbili.
15 18
Sikiza inasemaje?
Inasema hivi, na hapo wao nao
Ehe. Walio
waliolala katika Kristo Wamepotea.
wamefanyaje? Unaona, Biblia nayo inasema ukibaki huko umefanyaje?
Umepotea.
Umepotea. So usikae kwa kupotea, kuja kwa kufaulu, kwa sababu katika Uislamu ni kufaulu. Unafaulu hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Ukiwa Muislamu unaabudu Mola wako mara 5 kwa siku. Unafanya biashara zako kama ni za kuuza dawa, unazunguka, ikifika saa 7 unaingia kama ni pale kwa msikiti unaabudu Mungu, unatoka unaenda biashara zako. So Uislamu haina uzito, lakini unaabudu Mungu aliyekuumba na hakuna kona kona katika Uislamu, ni straight. Hakuna ati unaabudu Mungu kupitia Muhammad, hapana, unaabudu Mungu direct. Sisi hatupitiangi kwa mtu yoyote, tunaabudu Mungu direct kwa sababu Mungu ndiye amekuumba na Mungu anakujua. Unanipata vizuri eh? Na Uislamu ndio dini peke yake Mungu ameipendelea wanadamu wawe, kwa sababu anasemaje 3:19 Qur'an.
3:19 inasema. Angalia hapo.
3:19 Qur'an. Sasa wewe Avuyai, nafasi iko ya kuwa Muislamu.
Nafasi yako iko babu.
Achana na hii mambo ya Samuel.
Angalia.
Uchukue kama
Bila shaka dini ya haki
Sikiza, Mungu anakuambia bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu Unaona, Mungu hapigi kona kona, anakuambia direct bila wasiwasi, dini ya kweli mbele yake ni Uislamu.
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Na je, Masai, kama wewe ukija na dini nyingine ambayo sio Uislamu, je, Mungu atakubali? 3:85 Qur'an. Muonyeshe hapo.
Hapo hapo tunaenda tu.
Sasa ukija na ingine Mungu anaikataa na atakuweka motoni.
Angalia hapo hapo. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Angalia vizuri Avuyai. Na anayetaka dini yeyote anayetafuta dini ambayo sio ya Uislamu,
basi haitakubaliwa kwake.
Sasa wewe Avuyai ukija na dini nyingine Mungu hawezi kubali. Malizia.
Naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho utakuwa watu wenye hasara kubwa kabisa. Maanake utaenda kwa hasara, Mungu atakuweka motoni. Sasa wewe ulikuwa umepotea lakini huko unajua. Na ndio tunakuhusia ukuwe Muislamu. Na ukiwa Muislamu utakuwa ukivaa tu hivi kwa sababu umejistiri.
Na nguo iko safi.
Haina shida. Suka zako utakuwa ukizipiga tu vizuri.
Haina shida. Unaona eh? Nguo zako wewe unavaa tu vizuri, iko sawa. Unaona? Lakini unakuwa Muislamu, unamsujudia Mungu, unamwabudu Mungu. Swali lingine lete hapo yai.
Swali ni kama sina.
Kama swali imeisha, basi kuwa Muislamu. Mungu anasemaje? 30:30 Qur'ani. Kuwa Muislamu.
30 aya 30 inasema.
Nafasi iko ya kuwa Muislamu.
Nafasi yako iko kubwa sana.
Iko nafasi yako tena kubwa sana ya kuwa Muislamu.
Inasema hivi, basi angalia hapa.
30:30 Qur'ani muonyeshe.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Katika dini ambayo iko sawa sawa.
Ndilo umbile
Tena hiyo dini ndilo umbile Mwenyezi Mungu Yaani wewe Masai umeumbwa na umbile la Kiislamu.
Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Malizia.
Yaani dini hii ya Kiislamu.
Yaani dini hii ya Kiislamu
inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Asanti.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Asanti.
Hiyo ndio dini iliyo ya haki.
Mungu anasema Uislamu ndio dini iliyo ya haki.
Lakini watu wengi
kama Masai Hawakuwa wanajua.
hawajui.
Sasa Masai ulikuwa hujui, lakini sasa umejua, si ndio?
Sasa umejua. Sasa umejua.
Nimeshajua.
Lakini mbeleni hauko unajua.
Sikuwa najua.
Muhammad unamjua?
Hapana.
Umjui Muhammad? 48:29 Qur'an.
48:29 inasema, angalia hapa.
9 Qur'an. Subhanallah. Yani huyu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anasema hamjui Mtume Muhammad.
Muhammad na hajui. Allahu Akbar.
Wallahi tuko na kazi Waislamu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad Tunaambiwa Muhammad ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Sasa je, kama Muhammad ni mtume wa Mungu, alitumwa kwa Wamasai? 21:107 Qur'an.
Angalia hapa.
Muhammad ametumwa kwa Wamasai.
21:107 inasema.
107.
Angalia hapa ndugu yangu.
Angalie.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
Asanti. Kila mmoja alikuwa anatumwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
ndiye aliyepewa utukufu
yeye ndiye amepewa utukufu wa kutumwa Sasa Muhammad ndiye ametumwa kwa watu wote.
wa kupelekwa kwa watu wote.
So Wamasai mtume wao ni anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So Muhammad ni mtume wa Masai na mtume wa kila binadamu.
Oh, ya.
Sasa unasemaje uwe Muislamu? Unasemaje uwe Muislamu?
Unasemaje twende msikitini?
Tunakukaribisha uwe Muislamu kwa sababu Uislamu ni free.
Sasa hapa ni kama nimeshaelewa na nimeshaelewa maana Uislamu. Sasa hapo tumeshasikilizana, tunaweza tu kuja.
So unaweza silimu saa hii. Kusilimu unasema maneno nyuma yangu. Unasema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
Allah.
Unakuwa Muislamu. Hayo maneno unayatamka nyuma yangu, unakuwa Muislamu. Uko tayari saa hii kwa nini yako?
Niko tayari kabisa.
Uko tayari eh? Aya, nyanyua kidole hiyo ya kulia. Mimi naona nini yako, fimbo yako hivi. Hii ni kidole ya shahada hivi eh? Aya, utarudia nyuma yangu. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa
ashhadu an la an anna Muhammadan rasulu Allah.
ashhadu an la an anna Muhammadan Rasul Allah.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola hapasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Basi usaa kuwa Muislamu kwa hayo maneno machache.
Wewe ni Muislamu sahihi.
Wewe sasa ni Muislamu ndugu yetu. Karibu sana katika Uislamu, mashaallah.
Karibu sana pia. Karibu sana, karibu sana.
Mashaallah, wote ni ndugu zako katika Uislamu, mashaallah.
Karibu sana. Salamu salamu.
Ukiwapata mahali popote hawa ni ndugu zako katika Uislamu.
Nasalimiwa.
Nanipata vizuri eh? Sasa katika Uislamu kuna majina ya kujuana, kwa sababu kuna ile ya nyumbani, wachana hii mambo ya Samuel. Kuna ile ya nyumbani, majina ya kujuana ile kuna majina ya nyumbani, hiyo haitoki. Ya nyumbani unaitwaje?
Naitwa Lobulu.
Lobulu. Hiyo Lobulu inabaki pale. Sasa hiyo haiwezi toka.
Inabaki pale.
Sasa kuna ile ya kujuana. Unaweza itwa Salim Lobulu, ama ukaitwa Hassan Lobulu, ama ukaitwa Hussein Lobulu, au ukaitwa Muhammad Lobulu, au ukaitwa Rashid.
Lobulu.
Rashid maana yake ni kiongozi.
Rashid Lobulu. Ungependa gani katika majina? Kuna Isa, eh?
Rashid Lobulu.
Rashid.
Rashid, Rashid, karibu sana.
Mashaallah. Amesema anachukua jina Rashid Lobulu.
Rashid, karibu sana. Lobulu.
Mashaallah. Sasa wewe unaishi hii area, si ndio?
Karibu sana.
Naishi area.
Asante sana. Sasa tutakushikanisha na imamu wa area wa Karia.
Na imamu ndio huyu. Mwalimu ndio huyu.
Atachukua namba yako, mwalimu ndio huyu, tujue kwa sababu msikiti yetu iko hapa hivi kwa kona. Si unajua pale chini?
Najua pale chini.
Sasa pale utakuwa ukija, alafu utafunzwa polepole tena for free, hakuna kulipishwa.
Pole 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 pole.
Utafunzwa polepole ujue namna ya kuabudu Mungu, anaabudiwa namna gani, kila kitu. Yaani katika Uislamu mambo yote ni nywe. Na tuna kaka yetu naye amesilimu. Sasa hao ni wawili.
Amesilimu saa hii pia.
Karibia hapa kwa huyu mwalimu muongee sasa na yeye.
Haya.
Karibu sana katika Uislamu.
Haya, hawa vijana wawili njooni ulizeni swali sasa.
Mashaallah, mashaallah.
Anauliza swali.
Mimi wananiita Salim kawaida, na wewe umesema wanakuita nani?
Naitwa William Barasa.
William Baraza. Omwami.
Ndio.
Omami kabisa.
Omwami.
Haya.
Una swali ungependa kuuliza Waislamu? Kaa pande hii.
Niko na swali ningependa kuwauliza.
Hebu uliza hiyo swali Omwami.
Nilikuwa nataka kujiunga na nyinyi.
Ulikuwa unataka kujiunga na Waislamu,
Ndio. Sasa sijui naweza wapata wapi ama naweza jiunga aje?
Yaani kujiunga na Uislamu ni hapa hapa tumesimama ndio unajiunga na Uislamu.
Hapa.
Ndio.
Kwanza kujiunga na Uislamu ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah
Yeah.
Allah.
wa ashhadu anna Muhammad rasulu Allah.
Ndio.
Maana yake unakubali hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sawa, eh?
Ndio.
Unakuwa Muislamu. Alafu sasa unafunzwa namna ya kusali. Katika Uislamu kuna nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala, yani unafunzwa namna ya kusali.
Ndio.
Unaona? So kama uko tayari unatamka shahada hapa hapa. Uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio, niko tayari.
Nyanyua kidole hivi, Allahu Akbar. Kidole hii ya kulia na hii ya kulia, hii ni kidole ya shahada.
Ya kulia, ya kulia.
So ule mtu ataona asiulize hii kidole ni ya nini. Hii kidole ni ya shahada. Yani maana yake unashuhudia Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Ni mmoja.
Asema bismi Lahi Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Bismil Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Rashhadu anna Muhammadan Rasulu Allah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Kwa haya maneno machache usaa kuwa Muislamu. Sasa wewe ni Muislamu ndugu yetu.
Karibu sana. Karibu sana baba.
Omwami.
Mama karibu sana.
Mashaallah, karibu sana katika Uislamu.
Karibu sana.
Allahu Akbar. Wallahi hii ni neema ya Allah.
Ni neema, ni neema shekh.
Watu wanaingia nini, urudi hapa basi Omwami.
Ni neema baba. Mama rudi hapa.
Sasa kuna majina ya kujuana.
Yeah.
Na wewe kama ni mtu wa kutoka Western Uislamu tena uliingia kitambo sana.
Kitambo.
Sasa kuna majina ya kujuana katika Uislamu.
Ndio.
Kuna Muhammad, kuna Isa. Isa ni jina ya Yesu tunachukua sisi Waislamu kwa sababu tunampenda.
Ndio.
Kuna Musa, kuna Ibrahimu, kuna Isaka, kuna Ismail, kuna majina Yusuf, kuna majina mengi, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Idris. Unaona eh?
Ndio.
Kuna Ali, kuna Abubakar, kuna Omar.
Yeah.
Ungependa jina gani ya kujuana katika Uislamu?
Jina ningependa unipe ya nini? Ali.
Ali. Mashaallah, Ali.
Karibu sana baba.
Huyu somo wako pia anaitwa Ali.
Ndio somo yako sasa. Karibu sana.
Mashaallah, karibu sana.
Na kuna mmoja alichukua Ali, ilikuwa leo ama jana?
Sasa kwa sababu unakaa hapa, unakaa hii area, si ndio?
Ya, nakaa hapo Gatino United hapo juu.
Oh, pale juu.
Ya.
Basi utazungumza na huyu kaketu.
Gatina huyu mzee mwalimu, huyu mwalimu hapa mahali madrasa.
Ni mwalimu mwalimu wa madarasa, tuzungumze na yeye, alafu hawa watu wote wao wanakuja pale, alafu tutajua namna gani kanzu tutakutafutia, usiwe na wasiwasi.
Mwalimu madrasa ndio huyu. Sawa.
Zungumza naye ajue mahali unaishi, kwa sababu lazima upate basic.
Chukua namba yake ya simu
Huyo ni mwalimu wetu wa madarasa upate basic na nini.
na musi.
Haya, dadangu mkaribishe. Dadangu kuja ulize swali mbili, usiwe na wasiwasi.
Karibu, karibu dada. Njoo tuulize swali.
Tunajua tu unauliza kama huyu Omwami ameuliza swali mbili tatu na akanikaribia hapa, na wewe uulize swali mbili tatu.
Karibu sana. Unaenda kazi?
Simama hapa, karibu sana basi, enda kazi.
Sawa sawa. Haya sawa.
Na wewe uulize swali mbili tatu. Haya sawa, utaongea na mwalimu.
Haya sawa sawa. Haya. Haya.
Haya, wacha tusikie swali ya dada yetu. Haya. Haya.
Mimi wananiita Salim, wao wanakuita nani?
Jacqueline Kasoa.
Eh?
Jacqueline Kasoa.
Jacqueline Kasoa.
Kasoa.
Kasoa, Kasora,
Asante sana.
Kasoha.
Kasoha.
Kasoha,
Asante sana. Mimi Muislamu na wewe Kasoha?
Kasoha, Kasoha.
Mi ni Mkristo.
Wewe Mkristo. Je, kuna swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Mi nina swali.
Lete hiyo swali tusikie. Kama tutajibu, tutaweza kujibu, tutajibu. Tukishindwa tutaenda kuuliza mashehe kwa msikiti.
Mi swali yangu ni sisi wote ni watu wa Mungu.
Naam.
Sasa nauliza mbona Waislamu wakitaka kunini? Wakitaka kwenda kwa haja ndogo wala kubwa huenda na maji. Hiyo wanasema wanajitawaza. Kila saa, kila dakika wako na hiyo maji.
Naam.
So hiyo nauliza swali, mbona wanamaanisha nini?
Kwa nini watumia maji?
Oh, asante.
Mbona wanatumia
Asante.
Asante. Sasa mimi nitakujibu kwa vitabu, ila sasa na wewe nataka unieleze, kwa sababu kila kitu mimi nataka pia nifahamu. Tuseme huyu mtoto ni wangu, tumepata na wewe, sawa eh? Kwa mfano siwe mzee akalete shida. Sasa huyu mtoto ukaniachia nyumbani, sawa eh?
Akaleta shida
Huyu mtoto hii lika yake akajiendea haja. Mimi babake nikachukua maji nikamuosha hii sehemu amejiendea haja na maji safi vizuri, nikamuosha. Haya, nikamvalisha nguo mpya. Na mimi babake nikaenda haja nikatumia tishu. Alafu wewe ndio mke wangu ukaingia nyumbani, ukasikia kunanuka harufu ya kinyesi. Ukaniuliza, baba nani, mbona hapa nasikia kunanuka harufu ya kinyesi? Nitajiangalia mimi baba niliyejipanguza na tishu ama mtoto niliyemuosha na maji safi?
Utaangalia mtoto
Ndio nauliza, nitaangalia mimi niliyojipanguza na tishu ama nitaangalia mtoto niliyemuosha na maji safi? Nani anaweza kuwa ananuka kati ya mimi niliyojipanguza na tishu na mtoto niliyemuosha na maji safi?
wewe
Kumbe hata nyinyi mnajua tishu haimalizi uchafu. So tunatumia maji kwa sababu maji ni usafi. So maji ukienda kwa haja, ukitumia karatasi unabakisha uchafu. That's why ukiangalia nguo ya ndani ya mtu yote anatumia tishu itakuwa na uchafu. So sisi tunatumia maji kwa haja kubwa na haja ndogo, yote unaondoa na maji. Na ndio unaona hata nyinyi katika ile nini yenu ya kufresh, ukienda kwa choo mna fresh na maji, hamfresh na tishu, kwa sababu maji ndio usafi, inabeba ile uchafu.
na tishu.
Unaona? So ukienda haja unatumia maji, unajiosha vizuri, unakuwa msafi, kwa sababu maji ndio usafi. Unaona eh? Haja kubwa na haja ndogo yote unatumia maji kwa sababu ni usafi. So tunatumia maji kwa sababu ni usafi, na Qur'ani inatuambia tutumie maji na Biblia inasema watu watumie maji. Sikiza Qur'ani alafu nikupe Biblia. 5:6 Qur'ani, muonyeshe.
Angalia hapa.
Angalie vizuri huyu.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, maana yake mnaposimama ili mkaabudu.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Ehe. Asante. Asante. Ehe. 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 Asante.
Na mkiwa na janaba,
Na mkiwa na janaba, maana yake mmelala mwanaume na mwanamke, ama kuna kitu imetoka katika njia ya mbele ambayo hiyo kitu sio mkojo, ni manii. Unaona eh? Lazima uoge janaba. Hata kama uliota usiku lazima uoge janaba, na ikafanyika ile kitu ukaona imetoka.
na mkiwa na janaba, basi ogeni.
Ehe. Asante.
Na mkiwa wagonjwa au mumo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni.
Mkiwa wagonjwa au mko safarini au mmoja wenu ametoka chooni, lazima utumie maji. Hiyo ni Qur'an ndio inatuambia lazima watu watumie maji. Sasa sikiza nayo Biblia nayo inasemaje?
Hey. Biblia nayo inasemaje?
Mpe ustadhi atushikie hapo, sababu hapa ina nini kidogo.
Biblia nayo tutaangalia inasemaje.
Biblia nayo inasemaje? Aya 9:10 Waibrania
Sawa. Hii mambo ya Waebrania 9:10 inasema
9:10, muonyeshe aone. Biblia pia inasema utumie maji. Tena maji ukianza kutumia utakuwa msafi kabisa.
kabisa.
Utasikia hata mzee sasa hawezi complain.
Hii ni waraka kwa Waebrania. Sawa?
9:10.
9 aya ya 10 inasema hivi:
Sikiza nayo inakwambia pia utumie maji.
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Sikiza, hizi ni sheria za kimwili, sio za kiroho. Ni mwili wa nje.
vyakula na vinywaji
Vyakula, ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo.
na kutawadha
Na kutawadha maanake na kujiosha kwingine na kwingine.
kwingine na kwingine.
So ukienda kwa choo, Biblia inasema utumie maji ya kujiosha kwingine na kwingine.
maji kwingine.
Maanake ukienda haja unatumia sehemu mbili, sehemu ya haja kubwa na sehemu ya haja ndogo, zote unaosha. So kuanzia leo inatakana ukienda kwa choo uwe unatumia Na watu wa plot wakikuona unaenda kwa choo unatumia maji, watadhani wewe umekuwa mdini gani?
Maji. Muislamu.
Sasa unagojea nini? Si ukuwe Muislamu.
Biblia inakuambia huyo Muislamu.
Kuwa Muislamu nafasi iko, ama nini kinakuzuia usikuwe Muislamu?
Ndio hiyo, tawadha, nawa, oga.
Nini kinakuzuia usiwe Muislamu?
Hakuna.
Kama hakuna kitu inakuzuia, utarudia maneno nyuma yangu tu uwe Muislamu.
Huyo Muislamu.
Sijakuwa tayari.
Hujakuwa tayari. Nini hichi kinachokuzuia usikuwe tayari? Kama ni mzee, mzee hawezi kuzuia kwa sababu kitu moja. Wewe utakufa siku yako na mzee atakufa siku yake. Na wewe unaweza ukafa siku yako na mzee akaoa mtu mwingine na akamuita my sweetheart. Na wewe mzee anaweza kufa mbele yako na wewe ukaolewa na mtu mwingine na akakuita sweetheart. Unaona? So usizuiwe na mtu kuwa Muislamu. Wewe unasilimu alafu unamfikishia, unamuelezea. Unaona? So kile kinakuzuia sana ndio ningekuwa nataka nijue ni nini. Lakini hatulazimishi mtu kuwa Muislamu. Hapana. Mtu anakuwa Muislamu kwa kupenda kwake.
Hiari yako.
Hiari yako. Hakuna mtu anakulazimisha.
Si ati mnanilazimisha. Kwa vile sikuwa nimekuja kuwa Islamu.
Haukuwa ukuja kuwa Muislamu.
Sijakuwa tayari yani.
Hujakuwa tayari. Na mimi nataka nikuulize swali. Hivi ukitembea hapa tunahitaji hii area
Kawangware.
Checkpoint.
Checkpoint, yani Kawangware, si ndio? Hii Kawangware checkpoint, ukiwa unatembea hivi ukapata shilingi 5,000 hapa imeanguka na hujalipa nyumba na umepata 5,000 ndio hii, na unaangalia huko huoni mtu na pande nyingine huoni mtu, utaenda nyumbani ujipange ukuje kuchukua ama utapita nayo?
Ayo, Ukristo iko tofauti na pesa.
So ndio nauliza, utapita nayo ama utaenda kujiandaa?
Hey.
Na umeiona hapa na hakuna mtu na imeanguka.
Ai. Na hata unga imeisha.
Nitachukua.
Sasa kama utachukua pesa na uzima wa milele, nini zaidi?
Oh.
Sasa mimi si ule mtu mwenye sina mahali pa kuenda, mi huenda kanisa. Kama ningekosa mahali penye naenda, niko tu ndio ningekwambia niko tayari.
So wewe unaendaga kanisa.
Mi huenda kanisa.
Na usaijua kanisa mnaenda kusikiza Biblia inasemaje kuhusu kanisa. 11:17 wa Korinto wa kwanza, muonyeshe. Nataka umuonyeshe.
Anaendaga kanisa.
Yeye amesema anaenda kanisa, muonyeshe Biblia inasemaje.
Dada. Kumbe unaendaga kanisa. 11:17 wa Korinto ni wa kwanza.
Nataka aone kabisa na uende usome yako ya nyumbani pia.
Angalia hapa. Lakini katika kuagiza haya si wasifu
Katika kuagiza haya, kwanza huyu anasema hawasifu. Kwa nini?
ya kwamba mnakusanyika si kwa faida,
Unasikia anasema mnakusanyika sio kwa faida. Kuna mahali kuna mkutano ambao sio wa faida.
bali kwa hasara.
Mbali kwa hasara. Kuna mkutano watu wanakutana ni wa hasara. Mkutano huo ni gani? Nataka uangalie hii Biblia.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwa maana kwanza ala Biblia inasema mkutano wa kanisa unakuwa ni mkutano wa
Hasara.
hasara. Sasa wewe unafaa utafute faida, sio hasara. That's why unaona kama wewe ni SDA huwezi enda Catholic. Kama wewe ni Catholic huwezi enda SDA. Na nyote mnasema ni Wakristo. Lakini Waislamu wanajenga ni msikiti moja ndio watu wanaenda kwa hiyo msikiti. Ukienda Western utapata hii msikiti unaingia, ukienda ile nyingine unaingia. Kwa sababu misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio nyumba ya mtu.
Na sasa bado mnakusanyika?
Tunakusanyika kwa msikiti ambao msikiti ni nyumba ya Mungu, sio nyumba ya mtu.
nyumba ya Mungu.
Wewe kanisani mchungaji anaweza kufukuza.
Hapo tumeambiwa kanisa ni hasara.
Sasa kanisa na msikiti, nyinyi mmeita msikiti msikiti, na sisi tunaita mahali penye tutakusanyika kanisa.
Na hapo ndio Mungu, Biblia inakuambia ukienda unapata hasara kwa sababu kiongozi wako anaitwaje?
Pastor,
Mchungaji,
Pastor kwa kizungu, kwa Kiswahili mchunga.
mchungaji,
Sikiliza, Mungu analalamika naye. 56 Yeremia
hii mambo ya Yeremia 50 aya 6 inasema, angalia hapa,
56. Muonyeshe. 56 muonyeshe.
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Watu wangu. Asante. Wachungaji wao. Ala, kumbe Biblia nayo inasema wachungaji ndio wanapotea.
wanapoteza
Na ndio ukaona tu imetokea Shakahola. Watu wanaambiwa na wachungaji wajifunge mpaka wakufe. Ndio waenda wakaone ye.
Yesu.
Na
Lakini mchungaji hafungi. Yeye anakula nyama na kuku kila siku. Lakini wafuasi uliona hata kwa TV wengine hata mifupa ndio imebaki.
Lakini sio wote. Sio wote wenye naambia Wakristo wa nini wasikule.
Kwa mfano nimekupatia huyo. So maanake si ule pia alikuwa ni mchungaji anapoteza
Sasa unajua wote kuna wale matapeli wa uongo wako, lakini kuna wale wa ukweli wa Mungu.
wako. Sasa wale wa ukweli wa Mungu wanafaa kufuata Yesu ama sio Yesu?
Inafaa wafuate Yesu.
Yesu alienda kanisani ama alienda msikitini?
Ha, Yesu ni alikuwa Mkristo.
Alikuwa Mkristo. Unasemaje tuangalie kama alienda kanisani?
So hiyo si ati alienda msikiti ama kanisani.
Wacha tuone. 4:16 Luka, anza 14 na umuonyeshe na macho yake aone Yesu mahali alienda.
Angalia dada. Dada anafurahi tu.
Anafurahi na ukweli ndio hiyo, ndio inachipuka.
Na ukweli ndio hiyo.
Hii ndio anafichangwa kanisani. Hebu isikie venye inasema.
Angalia hapa.
4:16.
Yesu, kitabu cha Luka 4:14.
4:14. Anza 14 aone.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Huyu ni Yesu alirudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ehe. Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Alikuwa anafundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Malizia hapo.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku ya ibada kama kumbe Yesu alikuwa anaingia nyumba inajulikana kama sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi wewe unajua ni nini?
Ni temple.
Ni temple. Muonyeshe hapo nyuma ya Biblia, manake mimi sijui Biblia, wacha ituambie sinagogi ni nini. Muonyeshe aone na macho yake.
Angalia hapa dada.
Huyu ni mtu amesoma.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi? Ala, kumbe Biblia nayo inasema sinagogi ni msikiti.
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti.
Na watu ambao wanaenda msikitini tunawaita Waislamu.
Waislamu.
Baba mambo?
Kama Yesu alikuwa akienda msikitini naye tutamuita Muislamu.
Muislamu.
Na wewe kwa nini unampinga Yesu, unakuwa antichrist?
Simpingi.
Unampinga kwa sababu Yesu anaenda msikitini, wewe ukajenga yako kanisa, ukaacha kwenda mahali Yesu alikuwa anaenda. Yesu anaenda msikitini, wewe unaenda kanisani. So umekatana na maswala ya Yesu. Kwa nini unakataa?
Sijakataa. Juu hata vile nilizaliwa nilipata Wakristo na Waislamu.
Ya kuzaliwa walikuwa Wakristo na Waislamu, lakini wewe umesoma, lazima ufunguke akili, ufuate mahali ukweli ulioko.
Sasa hiyo kitu yenye nimesoma kabisa, najua watu wote ni wa Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu. So hiyo ndio naamini kabisa. Hata niende Uislamu, hata nikosa kuenda, najua tu Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja, aliyeumba watu wote ni Mungu mmoja, lakini Mungu anayeabudiwa na Wakristo na Mungu anayeabudiwa na Waislamu ni tofauti.
Tofauti.
Tofauti kabisa. Kwa sababu sisi tukiabudu, wanawake wa Kiislamu unaona wanafunga mpaka wanavaa nguo mpaka huko chini.
Nywele,
Nyinyi unaweza enda kanisani ukiwa na miniskirt, unaweza enda kanisani kifua ikiwa wazi. Kwa sababu mchungaji anasema Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia roho. Lakini sisi Waislamu sio hivyo. Tunajua Mungu anaangalia roho na pia anaangalia mwili wa nje. Lazima uvae vizuri na lazima uwe msafi, mwili wa nje na mwili wa ndani. Lakini nyinyi mnajua Mungu anaangalia tu roho peke yake. Unaona eh? So hapo ndo kuna tofauti. Na Yesu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Na nyinyi mnafuata Yesu mwingine ambaye sio ile picha unaona imewekwa, hizo ni picha za wazungu, hiyo sio Yesu.
Hatufuati picha.
Si wanachora Yesu mzungu, sijui Mariamu mzungu.
Hatufuati picha.
Kabisa ndo nakwambia. Sasa una swali lingine?
Swali sina, lakini sisi wote ni watu wa Mungu.
Sisi wote watu wa Mungu. Basi wacha nikusomea aya moja kwa Qur'ani. 3:19 Qur'ani. Qur'an ndio hiyo.
Bila shaka hapo Qur'an. Bila shaka
Aone Qur'ani alafu yeye unajua amesema kanisa pale, labda sijui kama ni chairlady wa kanisa.
inawezekana.
Sasa akitoka pale ni shida. 3:19 Qur'ani.
Unajua kuna wamama wa kanisa
Na wachungaji wanawashika sana.
na washingani wanawashauri sana.
Wanajua kabisa hapa ni 3:19 Qur'an.
Angalia hapo sasa. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaona, Mungu anasema dini ni moja, sio mbili. Dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Haiwezi kuwa dini ni mbili, njia ni moja peke yake ya kwenda kwa Mungu, ya pili ni ya kwenda motoni. 6:126 Qur'an, muonyeshe. Kazi yetu kufikisha tu.
6.
126 Qur'an.
Angalia dada.
Angalia hapo dada.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako. Yaani Uislamu haina kona kona, ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka.
iliyonyoka.
Sasa unamaanisha Waislamu ndio wataenda mbinguni?
Sio mimi, Qur'ani 40 40, sio mimi, ni Mungu ndiye anasema Waislamu ndio wataenda paradise peke yao. Wale wengine kama wewe sio Muislamu utaenda motoni.
Hata huo unafanya dhambi aje, ufanye nini ne so long as
Hapana, hiyo ni mambo mengine.
Haya, kama
kwa Uislamu utaenda mbinguni.
asanti, kama wewe ni Muislamu na unafanya dhambi, Tunaambiwa vizuri, utalipwa na makosa yako, utaenda motoni, lakini hautakaa motoni milele, lazima utatolewa kwa sababu ya kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dhambi ambayo inaweza fanya ukae motoni milele na ulikuwa Muislamu ni pale utakapomshirikisha Mwenyezi Mungu na ukatoka katika Uislamu ukamshirikisha Mungu, ukasema kuna Mungu watatu, ukaingia katika ushirikina. Lakini maadamu wewe unafanya nini, lakini Mungu anakukataza kufanya dhambi 40 40, muonyeshe aone.
Angalia dada.
40 40 Qur'an inazungumzia vizuri sana.
40 Aya 40 inasema hivi: afanyaye ubaya
Yeyote anayefanya mabaya
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Asante.
Na afanyaye wema,
Na yeyote anayefanya matendo mazuri
akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, waruzukie humo bila hesabu.
hao wataingia paradise, Unaona, so Waislamu ndio wanaahidiwa kuingia paradise. Lakini wale walikuwa wanafanya vitendo vizuri.
So Wakristo hapana.
Mungu anasemaje? Tuulize kama Wakristo wana nafasi. Qur'ani 3:83, 84, 85
3:85 inasema, angalia dada,
na 5. Sikiza kama Mungu anaruhusu Wakristo. Sikiza Mungu anasemaje, Na anayetaka dini nyingine mtu anatafuta isiyokuwa ya Kiislamu, basi hiyo dini haitakubaliwa kwako, na wewe siku ya mwisho
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Unasikia? So wewe ukitafuta dini nyingine ambayo sio ya Uislamu, Mungu anasema utaenda kuwa na hasara, maana yake utaenda motoni.
Sawa.
Unaona? Na sio marejeo mazuri kwenda motoni. Wewe ni binadamu, Mungu amekuumba, unafaa kwenda paradise. Uwe Muislamu uende paradise. Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu. Sijui nini hichi kinachokuzuia sana usikuwe Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu, na wewe inafaa ufuate wale manabii uwe Muislamu.
Baba,
Iko hivyo sasa
Na wewe unaiamini Biblia?
Naiamini.
Kwa nini naona kuna kitu unafuata lakini unataka mtoto unamkosesha mtoto?
Aje sasa.
Aje sasa. Sikiza vizuri 2:5 2:8 Timotheo.
Timotheo inasema 2:8 inasema mambo ya Timotheo.
We naona unaifuata lakini kwa mtoto unataka mtoto akose uzima wa milele. Sikiza 2:8.
Basi angalia hapa. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Asante. Asante. Hivyo hivyo
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
kwa mavazi Unasikia mwanamke anafaa avae vizuri mavazi ya kujistiri. Malizia.
Pamoja na adabu nzuri, na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, Unasikia? Rudia asikie vizuri.
Si kwa kusukwa nywele.
So, wanawake wanakatazwa kwa kushuka Ile nywele inakusudiwa ni ile ya kuongeza.
nywele.
Bandika.
Sasa wewe ya mtoto umebandika, kwa nini haukushuka ile yake original? Wewe yako umebakisha original, haujabandika. Hizi nywele za kubandika uwanga sio nzuri, kwa sababu zingine ni maiti wamekufa huko zinatengenezwa tunaletewa, zingine ni makongo yanatengenezwa. So inafaa ukae na ile nywele yako original, kama wewe vyenye umekaa na hii yako original. Wewe hujaongeza, lakini mtoto umemuongezea.
Yani umemwongezea urembo.
Sasa wewe ungemshika ile yake alafu uiachilie, hata ukisikia utaiachilia mpaka ifike huku kwa miguu yake, iko sawa, lakini iwe ni yake original, sio ya kuongeza. Umeelewa? Hizi za kuongeza zinakatazwa, hata Biblia inakataza. Umenielewa?
Kuelewa.
Sasa karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Haya, karibu sana. Nafasi ukipata unakuja.
Haya, ubarikiwe sana.
Yani salamu za Mungu. Salamu tu. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Yasin Ramadhan.
Yasin Ramadhani. Naona nuru.
Mashaallah.
Naona nuru kabisa.
Haya, njoo basi.
Nikusalimie kaka pia. Salamu ya Mungu bana.
Sheikh Yasin, karibu sana. Simama pande sasa, mashaallah.
Salamu kama huyu kaka nimemsalimia hakuna kitu na nini. Haya. Leta swali moja.
Sasa uliza leo naona
Haya. Haya. Weka haina.
basi ni vizuri hata wewe uchukue.
Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Haya.
Makani Frederick.
Makani Fredrick, asante. Mimi Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Swali yako ni gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Nauliza, mbona mnaulizia mambo ya Wakristo na instead mfunza mambo yenu ya Kiislamu?
Naam. Ndio nimekuambia uniulize swali ambao ungependa kuwauliza Waislamu.
Waislamu.
Wala hakuna mtu yeyote aliyekuja hapa mimi nikamwambia na kufunza Ukristo. Hapana, mimi namwambia aniulize kuhusu Uislamu nimfunze Uislamu. Yeah. Kama dada vyenye ameniuliza maswali, ameniuliza Uislamu umetoka wapi nini, yote nikamjibu yeye. So mimi ungependa uniulize swali, nafasi iko. Kama una swali, labda uniambie mimi nikuulize kuhusu Ukristo. Unaona labda sasa uniambie hivyo, lakini saa hii una chance ya kutuuliza sisi Waislamu swali yoyote ungependa kujua kuhusu Uislamu.
Ashika hii. Haya.
Yeah.
So ni vizuri na nauliza hivi.
Naam.
Je, nyinyi mnamchukua, yani mnamuelewa Yesu kuwa ni nani?
Tunamuelewa Yesu kuwa ni nani? Mimi nitakuonyesha kwa Qur'ani. Mfungulie Qur'ani 3:45.
Angalia hapa, andika 3 tunamtambua Yesu ni nani?
Nakusomea aya mbili za Qur'ani namna tunavyomtambua Yesu ni nani. Na nataka ukaribie uone, hii ni ya Kiswahili tafsiri.
Tena unaona na macho yako.
Uone na macho yako.
Yes, angalia sasa.
Qur'ani 3:42.
Qur'ani
42.
3:42.
Karibia hata uone Qur'an. Tunamtambua Yesu kama nani?
Inasema hivi: kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. Asante. Asante. Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira.
Asante. Asante.
Akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utuzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Maneno. Asante. Asante. Asante.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo vivyo unavyosema.
Akasema Mola.
Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo huliambia kuwa basi likawa.
Asante. Malizia.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Hiyo ni aya ya kwanza. Sisi tunamtambua Yesu amezaliwa hana baba, ako na mama. Amezaliwa kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Tena Mungu anasema atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Sasa Yesu alipozaliwa anasemaje yeye mwenyewe? 19:30 Qur'an. Aya ya pili ndio hiyo. Namna tunavyomtambua Yesu sisi kwa Qur'an.
Inafaa msome Qur'ani baba.
Ni mbele hatujaipata.
Asante sana.
Haujaipata. So inshallah tutakuwa tukitembea na kope za Qur'ani, tutaitisha Waislamu tupate kope za Qur'ani ambayo tutakuwa tukigawa za tafsiri pia, ndio watu wasome, kwa sababu hii Qur'ani ndio kitabu cha watu wote, ni huda linas.
Utapata. Tutawapatia tuki. Sasa huyu unasikia yule mtoto ni Yesu.
19:30.
Yule mtoto akasema,
Yule mtoto akasema, ambaye ni Yesu akiwa mtoto mdogo, hakika
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Yesu anasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu
Kwanza Mungu amenipa mimi Yesu kitabu,
na amenifanya nabii
na mimi Yesu ni nabii wa Mungu. So sisi Waislamu tunamchukulia Yesu ni nabii wa Mungu kwa sababu Yesu alisema yeye ni nabii wa Mungu. Malizia.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka madamu ni hai
Yesu alikuwa akisali namna Waislamu tunavyoenda msikitini kusali, na anasema amehusiwa kutoa zaka, na ni lazima kwa Muislamu ambaye ako na mali kutoa zaka. Zaka inatolewa mara moja kwa mwaka maadamu ni hai.
kwa maka,
Malizia.
na amenihusia kumfanyia mema mama yangu,
Unaona, kwa sababu hakuwa na baba, anasema nimefanyiwa na Mungu kumfanyia mema mama yangu. Maana yake hakutukana mama yake.
wala hakunifanya niwe jauri mwovu,
Wala Yesu hakuwa mtu jeuri muovu.
na amani iko juu yangu
Yesu amani iko juu yake
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
siku aliyozaliwa na siku atakayokufa na siku atakayofufuliwa kuwa hai.
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndiyo kauli ya haki
Haya ndiyo maneno ya ukweli ambayo Wakristo
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
wanaifanyia shaka. So tunatoka nje kuwaeleza Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwa wana wa Israeli kabila 12, na tunamtambua katika Uislamu.
Nabii wa Mwenyezi Mungu.
Ni miongoni mwa manabii wakubwa katika Uislamu. Alikuwa Muislamu na alikuwa akiswalisha katika msikiti wa Baitul Muqaddas Palestine. Alikuwa ni imamu pale.
Jerusalemu.
So nauliza, Qur'ani iliandikwa na nani? Nani alikuwa nabii wa?
Nani aliandika Qur'an?
Yes.
Asante. 80:11. Tunaanzia hapo.
Qur'ani walioandika kwanza ni nani? Asikie umetoka wapi Muonyeshe kabisa.
80:11. Ah, swali safi baba. Leo tumekaa bana. Mungeuliza kitambo hiyo swali safi.
Ndio nimeingia.
Bana. Angalia hapa, hii ndio Qur'ani 80 aya ya 11 tunaanzia hapa.
80:11. Naam.
Si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha.
Si hivyo, hakika hii Qur'ani ni nasaha, tena hii Qur'ani ni mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asiyetaka Asante.
Mawaidha haya
Mawaidha haya hii Qur'ani yanatoka kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wacha Mungu.
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wacha Mungu,
So Qur'ani iliandikwa na malaika, tena imehifadhiwa huko. Wakati inaletwa, imeletwa kama revelation, imeletwa kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mtume Muhammad akawa anawafunza wanafunzi wake ambao tunawaita maswahaba, wote wakahifadhi wale maswahaba.
disciples,
Sasa wale maswahaba wakati wa uongozi wa Omar, wakati wa uongozi wa wale maswahaba wakaiweka katika ngozi, alafu ikakuja ikaletwa katika vitabu, ile kitu wamehifadhiwa ambayo kimeandikwa kule na malaika.
ngozi,
Yeah.
So Yesu akiwa sisi tunamchukua Wakristo, tunamchukua kuwa ni mwana wa Mungu. Maneno ya unabii wa kitabu cha Wakristo, Biblia takatifu, imeandikwa na watume wengi, mitume wengi, is it? So tumemchukua yeye mwenyewe chinzi alivyozaliwa, chinzi Qurani yenyu imetuelezea ya kwamba alizaliwa kupitia Bikira nani?
Maria.
Mariamu. Na alitabiriwa kutoka wapi? Kwa Mwenyezi Mungu, is it?
Yeah.
So mambo ya mitume wake wenye alikuwa nao, sisi kama Wakristo tunaamini uchumba ambao walikuwa nao. Kwa sababu gani? Ni wengi waliopewa unabii huo, si mmoja. Kuna mitume wengi chinzi walivyoanza, wale wazee wa kale wenye hekima, wakina Danieli, wazee wakina Ibrahimu, wakina nani, wote tumepata habari zao ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Hiyo ndio nataka unionyeshe. Wapi inasema Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa Biblia ndio hii.
In the Bible we have the Bible.
Because isiwe ndio mimi umeniuliza nikakuonyesha.
In the Bible.
Yes.
Kwa sababu sisi tunajua Yesu ni mtoto wa Mariamu, kwa sababu Mungu hazai. Mungu anaumba. So tukisema Yesu ni mtoto wa Mungu, tumemfanya Mariamu kuwa Mungu mwanamke. Lakini kwa sababu Mungu hazai, tunasema Yesu ni kiumbe cha Mungu, ni mtoto wa Mariamu. Vyenye mimi ni kiumbe cha Mungu, ni mtoto wa babangu na mamangu. Ndio nikienda hata kotini umezaliwa na nani? Wewe ni mtoto wa nani? Siwezi sema mimi ni mtoto wa Mungu, hapana. Mimi nasema mimi ni mtoto wa babangu na mamangu. Na kitambulisho nimechukua, mimi ni mtoto wa fulani fulani. Unaona? Sikuchukua mimi ni mtoto wa Mungu kwa sababu mimi Mungu ameniumba, hakunizaa. Mimi ni kiumbe cha Mungu. Kwa mfano Qur'ani 4:171.
Angalia sasa.
Tuonyeshe kwa Qur'ani. Sisi hatujazaliwa na Mungu, sisi ni viumbe wa Mungu.
Yes.
We are the creature of God. Na Yesu ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Na Mungu kwetu sisi tunajua Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Na kinachozaa ima ni male and female. Sisi Mungu hayuko katika hizo jinsia. Haya, nakuja huko.
Tutasoma.
Tusomee hii 4:171. Ndio nimemnini huo mwe msaa mtafutia.
Haya, angalia hapa. Kabisa.
4:171 muonyeshe.
Inasema hivi Qur'ani 4:171.
171. 171. Sikiza habari. Enyi watu wa kitabu.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Asante. Msipindukie mipaka katika dini yenu,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Asante.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe.
Masihi Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Sikiza, na ni kiumbe. Yesu ni kiumbe aliyeumbwa
Aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu,
kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu.
alilompelekea Mariamu,
Malizia.
Na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Unasikia, tunajua Yesu ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho ya shetani. Roho ya shetani imetoka kwa Mungu. Roho ya umbwa imetoka kwa Mungu. Roho ya inzi imetoka kwa Mungu. Kila kitu kimetoka kwa Mungu.
Yetu imetoka kwa Mungu.
Yetu mimi na wewe, roho zetu zimetoka kwa Mungu. So Yesu pia roho yake ilitoka kwa Mungu, lakini yeye ni kiumbe cha Mungu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai.
Sisi maandiko Kitabu chetu cha
Biblia. Lete Biblia hapa.
Leta Biblia baba. Ngapi? 27
43 Matthew, 27:43 Matthew.
Matthew Nimepewa na wale.
Nataka tuende pole pole tu.
Hata si kimoja.
Ni nyingi eh? Yesu mtoto wa Mungu.
Omwami leo umefika.
Leo umefika.
Hakuna shida.
Bado yeye ni Mungu.
Asante.
Yeye ndiye Mungu na hakuna atakayeingia kwa ufalme kupitia kwake.
Karibia hapa. Nataka Ndio tunataka tupate hiyo.
Yes.
Haya, 27 ngapi? 43. Nataka tuende pole pole ndio tuelewe. Omwami leo umefika. Usio na wasiwasi Omwami. Hapa lazima tuelewane. Tunafunzana, tunafunguana akili. Sikiza habari.
27
43 kitabu cha Mathayo.
Amemtegemea Mungu na amwokoe sasa kama anamtaka, kwa maana alisema mimi ni mwana wa Mungu.
Ni nani huyo?
Hawa ni Wayahudi Angalia,
Hawa ni Wayahudi wanasema bwana.
angalia, wala sina shida.
Yale mambo Yesu alisema.
Nataka ukuje pia hapa ndio ni dini na mtu mmoja mmoja. Huyu ni Mayahudi wanasema ako msalabani sasa na ajitoe hapo kwa sababu alisema yeye ni mwana wa Mungu. Tulia, Wayahudi ndio wanasema alisema. Sasa ili tudhibitishe hawa Wayahudi ni wa kweli, wapi Yesu alisema mimi Yesu ni mwana wa Mungu? Wapi imeandikwa mimi Yesu nilisema mimi ni mwana wa Mungu? Asisemewe na Mayahudi. Kwa mfano 8:40 Yohana. Hasemewi na mtu, sikiza anasemaje?
Hasemewi na mtu.
8:40 Yohana.
Jamani, Wayahudi wanasingizia bwana.
8:40. Because hata mimi naweza sema wewe ulisema wewe ni polisi. Naona hiyo ni mimi nitatestify hiyo, lakini where is the evidence? Wapi wewe ulisema? Unaona? Kwa sababu tunasimama na ile evidence ya nataka uangalie hapa 8:40 Yohana. Yesu mwenyewe anasemaje?
8:40 kitabu cha Yohana inasema, lakini sasa munatafuta kuniua mimi mtu
Lakini sasa munatafuta kuniua mimi mtu
ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
So Yesu anasema lakini sasa mnataka kuniua mimi mtu ambao nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa nani?
Kwa Mungu.
So Yesu anajishuhudia yeye ni
Ni mtu.
Mtu ndio.
Aya, Yohana 1:49 hapo hapo.
Na ukasema ni Mungu eh?
Yohana 1:49.
Alizaliwa kwa mwili.
Usijali.
Alifananishwa na wanadamu.
Wacha tumalize hii alafu tukuje kwa Mungu sasa. Hii ya mwana tumalize kabisa.
Haki ya Mungu.
1:49. 1:49. Kama una swali utakuja tu hapa ili tuelewane. 1:49 kwanza.
Nathanieli.
Nataka uangalie hii sasa.
Angalia hapa.
Ya mwana.
Nathanieli akajibu, Rabi,
Nathanieli anamuuliza Yesu, Rabbi,
wewe u mwana wa Mungu.
Angalia, Yesu aliulizwa hiyo swali direct. Anaulizwa, wewe Yesu, wewe ni mwana wa Mungu? Sikiliza majibu ya Yesu.
Ndiwe mfalme wa Israeli.
Yohana 1:49. Wewe ndiwe mfalme wa Israeli. Ameulizwa maswali mawili Yesu. Sikiliza majibu yake.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu Nathanieli akamwambia,
kwa sababu
nilikwambia
nilikuona chini ya mitini waamini.
Nathanieli anaulizwa, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini waamini. Malizia.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Asanti.
Akawaambia, amin amin nawaambia.
Yesu anawaambia hii ni maneno ya kweli ya kweli nawaambia. Amin amin ni maneno ya kweli mimi Yesu nawaambia.
Mtaziona mbingu zimefunguka,
Lazima mtaona mbingu zimefunguka
na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Muonyeshe aone. Malaika wa Mungu wanakwea
wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Yesu ameulizwa kama ni mwana wa Mungu, akajibu yeye ni mwana wa Adamu.
Adamu.
Na ameulizwa wewe Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, akajibu yeye ni mwana wa Adamu.
Adamu.
Asante. Ngoja kidogo. Takuja huko kama uko na swali. Yesu alikuwa mwana wa Adamu kwa sababu amezaliwa kutoka, na mimi ni mwana wa Adamu.
Yes.
Tunajiita sisi ni binadamu because chanzo chetu tumetokana na Adamu. That's why tunajiita wanadamu. Kwa sababu sisi hatujazaliwa na Mungu. Sasa hii Yesu yuko wapi?
Ako mbinguni.
Ako mbinguni.
Yes.
Sasa hii Yesu ni mwana wa nani sasa hii akiwa mbinguni?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Unasemaje tuende mbinguni saa hii?
Tunavuka.
Aje?
Jifunge,
Unasemaje tuende mbinguni saa hii?
Sorry.
Tuende mbinguni saa hii tuulize kama Yesu ni mwana wa Mungu saa hii, unasemaje?
Ni lazima mpaka ufe upatilishwe.
Tunaruka saa hii kwenda mbinguni.
Tunaenda kiroho, hatuendi hivyo, tunaenda kiroho. 7:55 Matendo ya Mitume. Nakuja kwako. Kwanza wewe ndio nataka kuja hapa. Wacha nimalize hii alafu kuja. Ngoja nimalize na huyu. Nimalize na huyu. Omwami.
Wacha tumalizane na yeye.
Namaliza hii moja alafu nakuja kwa huyu. 7:55.
Wacha tumalizane na huyu.
Nakuja kwako. 7:55. Hata huyu ako na swali moja. 7:55 Matendo ya Mitume.
Jifunge mshipi tunaruka.
Tunaenda mbinguni sasa. Haya, 7:55.
Haya.
7:55 Matendo ya Mitume.
7:55 inasema.
Matendo ya Mitume.
Angalia hapa. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
huyu ni Stefano amejaa Roho Mtakatifu. Sasa anaona mambo ambayo mimi na wewe hatuwezi kuyaona. Sikiza habari.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake akitazama mbinguni,
asante, alikuwa anatazama mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Stefano anasema Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Yes, wa Mungu.
Ni ukweli ama uongo?
Ni ukweli.
Asante, malizia chini.
Akasema,
tazama,
naona mbingu zimefunguka,
nimeona mbingu zimefunguka, na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu
na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu, amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ala, kumbe huyu Stefano anatuambia saa hii tuko hapa, Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Akiwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Rudia hapa. Rudia aone, musome aone. Unajua Nataka amejikaza.
mwana wa Adamu.
Yeye
hiyo msijijaze.
Angalia.
Saa hii jaza mwana wa Adamu.
Ali, nataka uirudie vizuri kwa sababu yeye anasema yeye anaamini Yesu mwana wa Mungu, lakini Stefano na Roho Mtakatifu wanajua Yesu ni mwana wa Adamu. So Roho Mtakatifu na Stefano wanasema Yesu ni mwana wa Adamu, lakini yeye anasema Yesu mwana wa Mungu. Maana yake yeye anaipinga Roho Mtakatifu. Rudia asikie 7:55.
Inasema hivi pole pole.
pole pole
Na unajua akaongeza ingine akasema bado Yesu ni Mungu.
Ya Mungu utakuja, tumalize hii kwanza.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama mbinguni.
Asante.
Akauona utukufu wa Mungu.
Asante.
Na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Asante.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
So mimi na wewe tuamini Roho Mtakatifu. Yesu saa hii ni mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu.
Mungu. Ni mwana wa Mungu. Yote.
Ngoja omwami nipeleke pole pole. Tumeenda mbinguni tukaona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, akiwa mwana wa nani?
Mungu Wa Mungu.
Biblia imesema akiwa mwana wa nani?
Adam.
Asante. Adam ni Mungu.
Nani?
Adam ni Mungu.
Ako kwa udatu.
Adam, Nabii Adam ni Mungu.
Hebu wacha huyu aingilie.
Haya, wacha aingilie. Sawa, hakuna shida, hakuna shida. Pole pole tu. Nataka tuende pole pole. Mimi wananiita Salim.
Usiwe una defend kitu.
Wewe wanakuita nani?
Naitwa Tito.
Asante Tito. Haya, injika swali yako Tito.
Yaani Titus.
Nataka tuendelee kwanza na ile conversation nimekuwa naye na ndugu. Maana umemuuliza swali ya kwamba aamini kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Sio mimi nimemwambia aamini Biblia.
Aamini Biblia.
Biblia inasema Yesu saa hii ako mbinguni ni mwana wa Adam.
Ya kwamba Mwana wa Adam.
So ukituambia Biblia ni ya uongo, sisi Waislamu tutatangazia watu ni ya uongo. Ukituambia vyenye inasema ni ukweli, tutasema ni ukweli. Biblia ndio inasema Yesu ni mwana wa Adam. Hii maneno ya Biblia ni ya kweli ya uongo?
Maneno ya Biblia ni ya kweli. Wewe unayaamini maneno ya Biblia?
Naamini namna yalivyoandikwa, kwa sababu sasa
Luka 3:21
ambayo itapinga hiyo.
Itapinga
Luka 3:21.
21.
Tuone kama itapinga. Luka 3:21.
Tena 22 pia.
Kwa kitabu cha Luka.
Harakisha
3. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa.
Naam. Soma tu, inaingia ile ina shida wale wako nini yao. Endelea.
Inasema hivi.
Endelea kusoma.
21. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa,
watu wote walipokwisha kubatizwa
na Yesu naye amebatizwa.
Asante.
Naye anaomba mbingu zilifunuka.
Asante.
Roho Mtakatifu akashuka juu yake.
Asante.
Kwa mfano wa kiwiliwili kama hua.
Asante. Asante.
Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Naam. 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 Asante.
Sawa. Sauti ilitoka mbinguni, kwa sababu pia uko na nafasi ya kufafanua ya kwamba sauti ilitoka mbinguni ikasema kwamba huyu ndiye mwanangu wa pekee ninayependezwa naye. Na hii ni sauti kutoka mbinguni na kumaanisha ni sauti ya Mungu.
Usiongeze. Biblia inasema usiongeze wala
Au usiongeze ni Mungu.
Hapana, ni sauti ya Mungu.
usipunguze. Katika
Haijaandikwa
Ni sauti, ni sauti ya Mungu.
Ali niachie huyu. Inasema hivi 22 22, Biblia inasema wala mimi siongezi.
Mbona useme si sauti ya Mungu?
Biblia inasema namshuhudia mtu yoyote, mtu akiongeza maneno katika unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuongeza mapigo.
Ndio.
So wewe usiongeze.
Haya, sawa.
Sauti haijasema ni ya Mungu, imesema sauti ilitoka mbinguni.
Jina lako ulisema ni Salim.
Mimi naitwa Salim.
Salim, sawa, tusiende mbio. Hiyo Biblia imesema kwamba wakati Yesu alibatizwa, sauti kwanza Roho Mtakatifu alimjia, alishuka mfano kiwiliwili cha hua, sivyo?
Alishuka kama huwa. Asante.
Unayaamini maneno hayo?
Mimi wala sina wasiwasi.
Una wasiwasi? Unayaamini?
Imesema imeshuka. Sasa
Sawa, unaamini kwamba Roho Mtakatifu alikujia juu ya Yesu,
andiko imesema Roho Mtakatifu ameshuka kama hua.
alimshuka kama hua, kama kiwiliwili cha hua, sivyo? Alipomjia huyo Yesu, sauti ikatoka. Kama tutaliamini la pili, sharti tuliamini la kwanza. La kwanza
Hii ya kwanza, hii ya pili inasema sauti ikatoka mbinguni, lakini haijatueleza hii sauti ni
ndio sauti ikatoka mbinguni.
ni ya nani
ya Mungu au ni ya nani.
Oh.
Labda mimi niulize Yesu kama sauti, ile sauti ilikuwa ya Mungu, kwa sababu mimi sikuwa pale,
ama ni ya nani?
Ndio.
aliyekuwa pale ni Yesu. Wacha niulize Yesu kama hiyo sauti ilikuwa ya Mungu au ilikuwa ya nani. 5:37 kitabu cha Yohana, kwa sababu mimi sikuwa na andiko haijasema sauti ni ya Mungu, so siwezi ongeza
Lakini kwanza tuamini jambo moja ya kwamba yule Roho alisema kwamba ile sauti iliyotoka mbinguni ilishuhudia ikasema, huyu ndiye mwanangu wa pekee ninayependezwa naye.
wala sina tatizo, lakini hii naye sasa hii sauti ndio nashangaa ni ya nani, kwa sababu Enoko alipaa akaenda mbinguni na Daudi sijui nini mambo mingi, kwa sababu Yesu alipoenda aliona wingu limekuja, akasema tuweke hapa nini ya Daudi na nini na Musa.
Ndio Petro ndio mwenye kusema hayo.
Unaona, wakasema tuweke nini ya Petro na ya Daudi.
Hema. Ndio.
Na ukisoma katika Biblia inasema Yesu mtoto wa Daudi.
Daudi.
So sijui sauti ni ya Daudi au ni ya Mungu. Sasa labda niulize Yesu, hii sauti ni ya Mungu? 5:37 kitabu cha mimi siongezi.
Angalia tano ndio hii.
Ni sawa sawa.
Na wewe ukipata ni ya Mungu, mimi sina wasiwasi.
Sawa sawa.
5:37.
Inawezekana ni ya Daudi sababu
Tuulize Yesu.
Hawana uwezo, tuko hapa.
Daudi ndio baba yake.
Mungu ndio ako na uwezo peke yake. Hao kina Daudi hawana uwezo.
Tuulize.
Wewe ulichoka, wewe umechoka.
Takuja kwako. Wacha nimalizane na huyu. Wacha nimalize na huyu. Haya, 5:37.
Inasema hivi, naye Baba aliyenipeleka
Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka, maanake Mungu aliyenituma amenishuhudia, ametestify kuhusu mimi.
amenishuhudia. Sauti yake
Sauti yake Mungu.
hamkuisikia wakati wowote,
Malizia.
wala sura yake hamjawahi ona.
Neno lililotumika hapa, tulia, nataka tuende polepole.
Haya, sawa.
Si tumesoma Kiswahili ndogo ndogo.
Ndio, ndio.
Anasema sauti yake Baba hamjawahi sikia wakati wowote. Mimi nikisema sijawahi kuwa president wakati wowote, kuna wakati nilikuwa president?
Kuna jambo umeibua ya kwamba Yesu ni mwana wa Daudi, sivyo? Soma Mathayo 1.
Hiyo kabla tujaenda hiyo.
Hapo tumalize andiko.
Umeibua na unataka tuiache hanging. Hapana.
Tusihepe hii ya kwanza ya mwana wa Mungu.
Wewe mwenyewe umehepa.
Tukienda kwa Daudi, hiyo ya Daudi nitakuja baadaye.
Na kuleta hapo bado inaungana. Inaungana. Inaungana, bado inaungana.
Hiyo ina shida, hiyo ina shida.
Inaungana.
Hiyo ina shida.
Hapana.
Anaitwa mwana wa Daudi kabisa, sio ujanja.
Salim, wewe ni mjanja.
Sikiza. Unajua kwa nini anaitwa mwana wa Daudi? Ametokana, kizazi chake ni generation ya Daudi, ni ukoo wa Daudi.
Ukoo wa Daudi.
Kwa hivyo
Kwa mfano babu yake ya babu yake ni Daudi. Unaona? Ndio anaitwa mtoto wa Daudi.
Kwa hivyo generation yake sawa.
Imetokana na Daudi, sio kutokana na Mungu, kwa sababu yeye ni kiumbe wa Mungu. Kwa sababu generation ya Yesu imetokana na Daudi. Unaona? Kwa sababu Mungu hana generation.
Sawa.
Are you getting my point? 1:1 kitabu cha Mathayo, alafu nitakupa nafasi usome ile unataka. 1:1 Mathayo.
Moya moya inasema hivi, kitabu cha Mathayo 1:1.
Ndio.
Utasikia leo, utajua vizuri.
Tutajua.
Utajua vizuri. Sisi tulijua zamani, wewe utajua leo. Inasema hivi, Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Naam. Unaona, hii ni ukoo, wanatajwa mababu na mababu wao. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, malizia.
Na Mungu hana ukoo. Wewe ulisema Yesu ni Mungu.
Mungu hana ukoo, tutakuja huko.
Wewe ulisema Yesu ni Mungu, Mungu hana ukoo.
Wacha kwanza tutengeneze huyu, alafu huyu ana swali kwa sababu pia ya muda. Malizia hiyo.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi,
Unaona, sio mimi nimesema.
mwana wa Ibrahimu.
Asante.
Haya.
Unayaamini hayo?
Ai.
Kwani Yesu?
Nataka kama unaamini ya Mathayo 1, nataka tufungue tena Marko 1.
Marko 1 atakuja. Kwanza na
Marko 1 itasema, wewe umesoma yako?
Marko 1 msomee basi.
Haya, Marko 1:1. Ai. Wara wewe unapitia wapi leo?
Ako sawa.
Ako sawa?
Tuko nyuma yake.
Oh. Muwe mbele yake bana. Inasema hivi, mwanzo wa Injili ni Marko 1:1.
Ya nani? Mwanzo wa
Mwanzo wa Injili.
inua sauti.
Ai.
Mwanzo.
Mimi si mashini bana.
Ali, usi nini tension.
Mwanzo wa Injili. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mimi sikatai, si imeandikwa.
Sasa ngoja, wala sina shida.
Mimi sina shida na hiyo.
Hii huyu
Hujamaliza.
Oh, nimalize.
msome.
Oh.
Okay. Mwanzo wa Injili wa Yesu Kristo.
Mwanzo wa Injili.
Usipige makofi.
Ai.
Mwanzo wa Injili wa Yesu Kristo. Ngoja. Mwana wa Mungu kama ilivyoandikwa katika nabii Isaia, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako.
Ndio.
Asante. Ngoja, mimi nataka tuende polepole ili nielewe. Huyu ni Marko anasema.
Sawa Salim. Ndio.
Mimi ninavyojua vizuri.
Unamjua Marko ni mwanafunzi wa Yesu.
Ngoja. Na hawa nawajua ni wanafunzi, wanasema ni wanafunzi, wala sina shida. Aliyepata huyu Yesu, mimba ya Yesu ni nani?
Mariamu.
Asante. Wakati Mariamu anapata hiyo mimba, kuna mtu alikuwa na yeye?
Pamoja na Kurani yako.
Sio Kurani yako, Kurani ni ya Mungu.
Mwache.
Haya sawa.
Usiende huko.
Huyu amekasirika sasa.
Hakuna kukasirika.
Sijakasirika.
Sasa msidivert.
Sijakasirika. Sijakasirika.
Unaona mzee akikasirika si vizuri.
Hapana, sijakasirika.
Hakuna
Nimesema pamoja, acha niseme pamoja na Kurani ilikubaliana kwamba Mariamu alipopata ule ujauzito wa nani? Wa Yesu, hakukuwa na mwanamume aliyehusika, bali ilikuwa kwa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu ama uwezo wa Mungu.
sina shida, nauliza hivi.
Ndio.
Mariamu akienda, malaika ndio akuja mueleze.
Ndio.
Mariamu alikuwa peke yake, si ndio?
Yes.
Hawakuwa na Marko wala hawakuwa na Yohana, si ndio?
Naam.
Anayejua mtoto babake nani ni nani? Kati ya mama na
Unauliza kulingana na muktadha wa Injili ama generally?
sio katika, mimi nataka kwanza nielewe. General ndio nataka nijue.
Ndio.
Anayejua mtoto ni wa nani? Ni mama ama ni majirani?
Ni mama.
Asante. Kuna mahali Mariamu pahali popote Mariamu asaisema Yesu babake ni Mungu?
Mariamu, Biblia haija inakili yale maneno ya Mariamu. Lakini mimi nitakuuliza swali Salim.
Lakini ya majirani imeletwa.
Sawa sawa. Lakini nitakuuliza swali Salim.
Haya.
Damu ya mtoto inatoka kwa baba au mama?
Damu ya mtoto inakuwa 23 chromosome na 23 chromosome zote zinakusanyika pamoja.
DNA ya mtoto ni ya baba au ya mama?
DNA ya mtoto inatoka kwa baba na mama. Kama baba hayuko, mama anafanyiwa DNA. Mtoto akikufa saa hii achomeke, apelekwe mochari, na babake hayuko Kenya, ako Uingereza, mama ndio ataenda kufanyiwa DNA ili ijulikane maiti kama ni yake, kwa sababu mtoto anabeba chromosome za mama 23 na anabeba za baba 23, zote zinakuwa pamoja.
Ndio.
Ukisoma katika biology utaipata hii. Hauwezi kubeba DNA ya baba peke yake, no, lazima ubebe ya mama.
Ya peke yake. Ai.
Na ndio unaona mtoto akifariki, kama baba hayuko, kama baba alifariki na watu wamechomeka na moto, unaulizwa nani kwa family, mama anajitokeza. So mama anabeba. Tusiende huko kwa chromosome. Mimi nauliza swali kwa sababu tukisema ni 23 chromosome, tutasema Mungu chromosome zake ni 23, tutakuwa tunakufuru kwa sababu Mungu sio mwanaume alale na Mariamu. Unaona eh? Mungu anaumba anavyotaka, alisema kuwe Yesu akawa Yesu. So sisi tunajua Yesu ni kiumbe cha Mungu kwa sababu Mungu hazai. Mimi na mke wangu ndio tunalala, tunatoa zile sperms, zikipatana inakuwa ni mtoto.
Sawa.
Because sisi ni binadamu tunafanya hivyo.
Kubaliane.
Nataka tukubaliane kitu moja.
Ngoja ngoja. Nataka turudie pale kwa sayansi Salim. Umesema kwamba chromosome za mwanamume na chromosome za mwanamke zitakuja pamoja ili kuleta ile DNA ya nani?
Ya mtoto. Hivyo basi chromosome za Yesu zilikuwa za mwanamke peke yake. Swali.
Katika Qur'ani tunaambiwa ni za mwanamke peke yake, kwa sababu Mungu sio binadamu, hana hizo chromosome.
Na wajua sayansi
Because tulia tu, wala sina shida na siasa.
haikubaliani na hayo maneno ya
Ngoja mimi nataka nikuje kwako. So nyinyi wa Kristo ama wewe Mkristo
Sayansi maneno ya Mungu bana.
Ndio.
unakubali kuna chromosome za Mungu ziko pale, maana yake unamfanya Mungu ni mwanaume alilala na Mariamu?
Damu ya Yesu Kristo ilikuwa damu isiyo na mawaa. Ilikuwa una shida unakubali?
Sina shida, ndio namuuliza swali. Swali yangu ni ndogo.
Ndio.
Je, Mungu alilala na Mariamu ndio Yesu apatikane?
Hapana.
Asante.
Haya.
Tulia, nataka tuende pole pole.
Haya kidogo.
Pole pole, angalia.
Hilo ni swali la hapana, hapana.
Kabla hujakuja usinitafie, nataka ni deal na yeye. Sasa kama Mungu hakulala na Mariamu, so Yesu aliumbwa na Mungu ama hakuumbwa na Mungu?
Yesu, haya, unaweza kunipatia nafasi?
Nimekupa nafasi.
Haya, sawa.
Wewe ndio nimekupa nafasi, wachana na ule.
Wachana na huyo.
Kama atakuwa na swali atauliza.
Haya.
Sisi Waislamu imani yetu ndio nataka nikuweke vizuri.
Nataka nielezewe. Ndio.
Sisi Waislamu tunaamini Mungu hajalala na Mariamu.
Ndio.
Mungu alisema mtoto akuwe akawa. Kwa mfano, Mungu sahi akisema mimi Salimu nipate mimba nitapata, na mimi ni mwanaume.
Ndio.
Unaona, kwa sababu Mungu tunasemanga anasema kun fayakun. Akitaka jambo liwe anasema liwe linakuwa. Sawa eh?
Sasa umejibu hapo mwenyewe.
Unaona? Sasa ndio nauliza kwa sababu sisi tunajua Yesu ni kiumbe cha Mungu, sawa eh?
Ndio.
Mungu hajalala na Mariamu. Sasa na wewe umetuambia Mungu hajalala na Mariamu, si ndio?
Ndio.
Sasa nini kiki kinachokufanya useme Yesu ni mtoto wa Mungu wakati yeye hajanini?
1:7-14.
Time imeisha. Tunaenda kusali jamani. Sasa time na
Nataka nimsikie hiyo swali ya mwisho tukimbie. Hakuna shida, yeye ndio tunakimbia.
Yaani nilikuwa nataka tusome Mathayo 1:21 kwa sababu ule bado ulikuwa ukoo wa Yesu.
Oh, haya.
Mathayo 1:21 haraka haraka.
Haya.
Alafu wewe umeuliza swali nzuri sana. Kuja hapa nikujibu hiyo swali. Haya. Anaulizia mbali. Lakini wacha tumjibu. Yeye anaulizia akiwa mbali, anaulizia ya, nimemsikia anauliza Mariamu alipataje mimba?
Wacha nifungue simu. Hii page imekatika kidogo.
Qur'ani imetuambia Mariamu amepata mimba kwa uwezo wa Mungu. Vyenye bibi yangu anapata mimba kwa uwezo wa Mungu. Bibi yangu hapati mimba kwa uwezo wangu. Unaona eh? Anapata kwa uwezo wa Mungu. The problem kidogo naona sasa wacha niachane na yeye.
Haya, jamaa anacheka sana. Huyu ni mlevi, acha naye bana.
Nadhani labda shule ndio ilikuwa shida upande yako.
Pengine
Hapa watu wote hapa watu wote wakitaka kupata mimba wanaomba Mungu awapatie watoto. Lakini Mungu yeye mwenyewe anawajalia wanapata watoto, kwa sababu Mungu ndiye anaumba watoto, sio kuzaa anazaa.
Haya, Mathayo iko hapa baba, usiwe na sasa. Biblia ndio hii.
Mungu anaumba, is the creator. Yeah, soma hiyo haraka haraka tuende tukasali.
Mathayo 1 ngapi?
Alafu maswali mna mazuri sana.
1 ngapi? Mathayo 1:21.
Omwami wewe nikikupata vizuri tukae chini. Wewe uko na maswali mazuri sana.
Haya.
Omwami wewe.
Naye atazaa mwana,
haya atazaa mwana.
Naye atazaa mwana.
nawe utamwita jina lake Yesu.
Nawe.
Haya ni masharti anapewa Mariamu ya kwamba uwezo utamjia nani?
Naam.
Utamjia Mariamu na utamzaa mwana, atamzaa mtoto na utamuita jina lake Yesu.
Yes.
Yesu. Sio Yesu mtoto wa Mungu.
Maliza.
Maliza yenyewe itajieleza.
Maana yeye ndiye maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao.
Ndio. Aha. Atakayewaokoa watu wake, watu wa Yesu na dhambi zao. Watu wote kama vile ulivyosema Salim, ya kwamba sisi sote ni watu wa Mungu ama ni watoto wa Mungu.
Sisi sio watoto wa Mungu. Sisi ni viumbe wa Mungu.
Watu wake Yesu.
Sawa. Wacha bado nakubaliana.
Ni viumbe wa Mungu. Naam.
Yote ni sawa. Ya kwamba sisi sote ni watu wa Mungu.
Naam.
Na anasema hivi ya kwamba yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ni watu gani ambao Yesu anataka kuokoa?
Asante, tunauliza tu Biblia ni watu gani Yesu anataka kuokoa na dhambi zao. Aya 5:31 kitabu cha Matendo ya Mitume, nimalizie na hiyo.
5
Alafu 5:31 kitabu cha Matendo ya Mitume anauliza ni watu gani Yesu anataka kuokoa na dhambi zao. Mungu asasema ni watu gani? Sio mwami, sio Mluya, sio Mkikuyu, sio Mjaluo, amesema 5:31 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
5 5 ngapi? Mitume 5:31 Matendo ya Mitume inasema
Tumalize, ni watu gani Yesu anatumwa wakaokoe na dhambi zao?
mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo Mungu tena ametukuzwa kwa mkono wa kuume, tena Yesu awe mkuu na Mwokozi,
awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli
awape nani? Sio Waluya, awape nani? Awape Waisraeli
Toba na msamaha wa dhambi.
Asante. Yesu ametumwa kwa Waisraeli.
Si ni sawa?
Bado.
Waisraeli
Tunaenda kusali bana.
Hapana, mtoroke.
ngoja ngoja, Waisraeli, ngoja kidogo.
Atoki
Hawa
Waisraeli, ngoja, tulikuja hapa saa 10 na nini. Waisraeli ni watoto wa Yakobo. Yakobo ndio alibadilishwa jina akaitwa Israeli, ambaye amezaa watoto 12.
ndio. Sawa. 12.
Hakuna Kikuyu, hakuna Jaluo na hakuna Mluya, mwana wefu hakuna.
Mluya.
Sawa sawa. Sina shida na hilo. Kuna jambo uliuliza ukasema ya kwamba ulisema ya kwamba sisi si watoto wa Mungu.
Sisi ni viumbe wa Mungu.
Soma Yohana 1:14.
Yohana 1:14 haraka haraka.
Yaani sisi tuwe watoto wa Mungu. Yohana 1:14. Haya baba. Ay, umefanya vizuri baba.
Aya.
Unajua
Anza 12.
Leo mngekuja mapema hapa leo tunge nini vizuri watu wafunge.
nimezeeka sana. Naye neno alifanyika mwili.
Anataka 14, 1:14, si ndio?
Endelea tu.
Sio ndio ndio hiyo.
Oh, haya.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake. Utukufu kama ni kama ujue.
Lakini uanze 12.
Naweza 12, usijali.
Tolo.
Bali wote waliompokea
Wote. Aha.
pole.
Waliompokea
Ngoja. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
watoto wa Mungu. We were all adopted to become the children of God. Yani wote tulipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hii ni kumaanisha kwamba, acha nimalize. Hii ni kumaanisha kwamba mimi ni Tito, niko na mtoto anaitwa Nadia. Na iwapo mtoto wangu, nataka mtoto wa kiume na mtoto wangu ni msichana, ninaweza nikamfanya mtoto mwingine akawa mtoto wangu. I can adopt another child to become my child. Now we were adopted to become the children of God. English version nasema hivi.
Sina shida na usiondoke, nauliza swali.
Siondoki, niko hapa.
Nauliza swali. Hivi wewe ni kiumbe cha Mungu au sio kiumbe cha Mungu?
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Ndio nauliza, uliumbwa na Mungu au ulizaliwa na Mungu?
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Swali yangu ndogo.
Jibu swali baba.
Angalia, uliumbwa. Tuulize Yesu 19:3 kitabu cha Mathayo. Ngoja kidogo, kama utaswali ungekuja hapa mapema.
Ngoja.
Umegojea saa 4 usiku. Na hata huyu alikuwa na swali. 19:3 tuulize Yesu.
Mathayo
19:4 tuulize Yesu. Sisi ni watoto ama ni viumbe wa Mungu?
19:19 mlika hapa vizuri.
Tumeumbwa.
Akajibu akawaambia,
Angalia, Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
yeye aliyewaumba mwanzo
aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Ala, Yesu anasema ngoja, twende omwami, ngoja kidogo, ngoja
Ai.
Ila alihusiani na ile tunaulizana hapa.
kidogo. Omwami, ngoja. Omwami, ngoja. Omwami, nataka tu concentrate.
Sasa wewe ni wachanja.
Ndio nimalize. Nataka tumalize omwami. Yesu anasema hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mwanaume na mwanamke?
Mwanamke
So mimi nikiona mwanaume najua ni kiumbe cha nani?
cha Mungu.
Na nikiona mwanamke najua ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu. Lakini hapana.
Sio mtoto wa nani?
Hapa.
Asante.
Kesho.
Asante. Haya, kesho.
Muga.